Vizuri sana kukiwa lao msikiti mzima sote tumehifadhi mswahafu, lakini ni vizuri zaidi ikiwa msikiti mzima sote tuna aya yatembea katika matendo yetu, aya yatembea katika muamala wetu, aya yatembea katika mambo yetu yote. Muhimu zaidi, twataka musabaka inshallah mwakani, na mimi niko tayari atakaye nishirikiane naye katika msabaka huu. Mingine sikatai, lakini huu nitaupa kipaumbele. Musabaka namna gani wa kufahamu Qur'ani? Waliofahamu juzu moja tunawauliza watupe maana aya hii, maana aya hii, maana hii. Kwa nini nikazungumzia hili? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia Bismillahir Rahmanir Rahim, wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla. Mwenyezi Mungu ameapa katika hii sura, ameapa na usiku, kisha akaapa na mchana. Usiku aliuapa, akaelezea kazi ya usiku, idha yaghsha, unapofinika giza, wanahari idha tajalla, unapofunua mwangaza. Usiku na giza, mchana na mwangaza. Tumeelewa hapa kuna usiku, hapa kuna mchana. Ehe, tupe Mungu. Wama khalaqa dhakara wal untha, na hapa kwa alimuumba mwanamume na alomuumba mwanamke, usiku mchana, mume mke. Kuna fungamano gani usiku mchana, mume mke? Bila shaka lazima kuwe mmoja ni usiku na mmoja mchana. Na nikikuuliza wewe ukishindwa utakuwa bado hujaelewa. Mimi nimekwambia Mungu kaapia kwa usiku unapofinika lile giza, kaapia kwa mchana unapotoa ule nini mwangaza. Mwanamume anafanana na nini katika hivi viwili? Sada basi, mwanamume anafanana na nini katika hivi viwili? Usiku, mchana? Usiniambie tu mchana, nitakuuliza kwa nini mchana. Mwenyezi Mungu kaapia mchana na usiku. Mume ni mchana. Kwa nini mume ni mchana? Maanake amesema wanahari dha tajalla, na mchana unapotoa ule mwangaza wake. Maanake mwangaza ukitoka haitakiwi tena utulie wewe, atakufanya nini? Pirika pirika, ndio mwanamume. Usiku unapokila ukilegiza likienea, ndio watu wanazidi kufanya nini? Kutulia. Ndiye mwanamke. Ukiliona jana jike halijatulia limepinda. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitakapo mimi ni hapa, wama khalaqa dhakara wal untha, ashatutajia mume na mke, kisha akatwambia inna sa'yakum, inna sa'yakum, nyinyi wanaume na nyinyi wanawake mwatafautiana. Sasa talaka nyingi zinatukia sababu ya kutoelewa kwamba mimi na mke wangu twatafautiana. Mimi ni mume, nina miuli ya kiume. Miuli manake mimi nina vivutio vya kiume ume, na yeye ni mke ana vivutio vya kike kike. Ingawa mimi na yeye twafanana kwamba mimi napenda na yeye apenda, lakini mimi napenda kiume ume na yeye apenda kike kike. Na mwanamume yoyote anavyopenda kama apendavyo mwanamke hafai kuitwa mwanamume, na mwanamke yoyote atakayekupenda kama anavyopenda mwanamume hafai kuitwa nani? Mwanamke. Sasa ukosefu wa kufahamiana kwamba huyu ni mwanamke, lazima awe mimi na yeye tofautiana kwamba nafsian, aqlian, yani kisaikolojikal, kadhalika kiphysical, biological, zote sisi tunatofautiana, ila mimi napenda na yeye apenda, mimi nachukia na yeye achukia, mimi napata thawabu na yeye apata thawabu, mimi napata madhambi na yeye apata madhambi, mimi nashiba na yeye washiba, mimi nashikwa na njaa na yeye ashikwa na njaa, lakini mimi nafikiria na yeye afikiria, lakini fikra zangu si kama fikra za mwanamke, tofauti kabisa. Lau ukawachukua mume na mke ukawatia dukani ukamwambia, bwana, haya kila mmoja afikirie ataka nini, wape listi, atakazoandika mwanamume sio atakazoandika mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu yeye fikra yake, vipi nitaipamba nyumba, vipi TV, vipi, yeye angalia mapambo tu. Wewe wafikiria kula na hela, basi wewe mawazo yako maisha tu. Lakini mwanamke decoration. Hakuna mwanamke hana fikra zaidi ya decoration.
Na ndio kaona Mwenyezi Mungu amemhalalishia kujipamba pamba. Kuliona janaume lapenda sana kujipamba pamba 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 pamba. Ehe, we si kwako huko. Huko ameatiwa wanawake. Na ndio kuona Mwenyezi Mungu hajasifu wanaume wazuri wa hurlain wakaonekana lulu makunun. We mwanamume hujasifiwa, manake we kwako si uzuri. Muhimu pale uliopo fanya kazi kisawasawa, basi ndio uzuri wako. Kama kunielewa si yako haya.
Mimi nimekuelewa.
Sasa kitu cha kwanza ndugu zangu, kuweza kupunguza tatizo la talaka ni kuweza kuelewana, yani mi kumjua mwenzangu na mwenzangu kunijua mimi. Kivipi? Tunavyojua kwamba mimi nakasirika kiume, bila shaka kuna na mambo ya kiume ndio yananikasirisha. Ina maana mambo kama haya yeye hayataka ayavumilie, ajue huu mwanamume. Na mimi ninapojua mimi mwanamume na huu mwanamke, nijue huyu kasirika kiuke. Kuna mambo hakika, basi jambo hili tu kwako we mwanamume hili laitwa hili tu, lakini kwa mwanamke haliitwi hili tu. Sijui tumefahamiana? Umenifahamu hapa? Kuna jambo wewe kwa mtazamo kama mwanamume kwako dogo, lakini yeye kama mwanamke kwake hili jambo kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu inna sa'yakum la shatta, twatofautiana. Mungu akashatwambia wakubali kama wewe na yeye mwatofautiana. Au wewe wasikia tu mke wako akikwambia mimi niko kwenye siku zangu, wewe ushawahi kumwambia na mimi niko kwenye siku zangu? Sasa kubali, kuna hayo mambo yanatofautiana. Sasa kubwa litakalo kutusaidia kwanza, shati tuelewe kabla hatujazungumza matatizo ni yapi, mwanzo tuelewe, tukubaliane jamanini, wanaume tulioko hapa, kwamba hawa wake zetu sawa ni wake zetu. Mungu amejalia sisi tuoe ambaye jinsia ambayo kwamba haifanani na sisi. Wallahi, kwa mapangilio ya Mwenyezi Mungu, lao hata ingekuwa ni ruhusa sisi tuoane sisi kwa sisi, hatungeweza kuishi kabisa. Hii lugha hii mistaki na mistaki, hatungeweza. Lakini mwanamke ukimwambia sitaki, sawa mume wangu sawa. Mwanamume mwenzako angekwambia sitaki, utataka, sitaki makonde, mume na mume siku zote makonde. Haingekubalika kwa mipangilio alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alijua kitambo akasema, la, hawa ni lazima tuwaumbie mbeo ambayo kwamba ni itatofautiana na wao kwa kila njia, ndio wataweza kuishi. Hawa wawe negative, hawa positive. Sasa chague mwenyewe, wewe itakuwa ni negative, yeye positive. Almuhimu lazima moja awe positive, moja awe negative. Na mafuhumi kama haya ndio walioyafahamu hata wakati wa maswahaba. Wajua haya ndio hili ndio tatizo la msingi, kutoelewa mimi mwenzangu naoishi naye kwamba yeye si mimi na mimi sio yeye. Siku zote mimi wanasema kitu kimoja, siku zote tatizo huwa ni tatizo wakati ukiwa hukujua kwamba hili ni tatizo. Lakini wakati unapojua hili ni tatizo, haliwi tena kuwa lile ni tatizo. Kwa mfano, kuna chupa hapa, kuna chupa ina sumu, na wewe unajua hii chupa ina sumu, utakuwa hey, ina sumu. Si ushajua wakati, lakini umeambiwa bwana, kule kuna chupa 10, moja ni ya sumu, ipi? Hata sijui, lakini moja ni ya sumu. Utaweza kukurubia ati ngoja nionje onje? Kila moja waiona hini ndio. Sasa imekuwa ni tatizo, yale maji yote yaliyoko yamekuwa ya kutatiza, hujui ni yapi yafaa kunywa, lakini yale ni maji, hii ni sumu, ishakutatiza tena ile. Sasa wakati unapojua kwamba huyu ni mwanamke na mimi, kwa hiyo anapofanya mambo utajua kwamba kwanza mambo yamefanywa na mtu mwanamke tofauti na mimi. Sasa vipi nitaweza kuyaalij kwa kitendo kilofanywa na mtu siye mimi? Hii itatupunguzia matatizo mengi sana. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mwanamke aitwa Asma, aitwa Zainab. Zainab alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwanamke alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Wanaume wanakwenda kwenye vita, wanaume wanakwenda kuswali swala za jamaa, wanaume wanakwenda kuzika, wanaume wanaswalia maiti, wanaume wanakwenda kwenye vita. Wakishindwa watarudi na ghanima, wakiuawa wataingia peponi. Sisi wanawake tukitizie nyumbani tu, nyumbani nkutia hina, nkupika, nkupaka, basi hatuna lolote. Angalia wenzetu wanaenda kuswali jamaa misikitini, yani wenzetu wanaenda kumsikiliza Ustadh Abasi anavyoteremsha madua baada ya tarawih pale. Tena jamanini, ile dua baada ya tarawih msikimbie. Wajua ile dua baada ya tarawih ndio mshahara.
Allahu
Yaani wewe zile zote ufanyao kabla ile dua ni marupurupu, mshahara wenyewe ndio pale. Wakati wa kugawanywa mshahara wewe ndio watoka. Wewe una akili tukuiteje? Pale ndo kunagawanywa mshahara sasa.
Allahu akbar.
Na Ustadh Abasi waugawanya kweli kweli kwa dola baba. Washuka nayo. Mimi jana hapa nilikuwa sitaki amalize, nitamani mwambie tena again, aanze tena. Mungu atuwekee.
Amin.
Sasa wanaume tunakuja kwenye matarawih, mashallah, alhamdulillah, Mungu amjaze kheri Sheikh Said aliweka mambo kama haya akatuwekea na maisi. Wewe huna joto, kiyoyozi cha kupiga, maimamu wanatuswalisha na maji bure, yani waswalishaji wanasoma kwa sauti nzuri, alhamdulillah.
Na maji tunapewa.
Kwa kila wasaili raha. Lakini sisi wanawake hatuyapati hayo, tumekaa kuwapikia. Angalia namna gani wanawake wanajua majukumu yao. Nitakalo hapa, wao wamekuja kulalamikia thawabu, hawakuja kulalamikia kwamba kwa nini na sisi tusende. Sisi na sisi tunataka thawabu. Haya majukumu ya kiume tumejua, lakini na sisi tufanye lipi tupate thawabu? Pointi nitakayo mimi ni hapo. Mwingine alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi twasoma Khawla. Khawla alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia, ya Rasulullah, huyu mume wangu huyu mume wangu alinioa mimi nikiwa spring chicken, yani kijisichana kidogo. Tumeishi, nimemzalia watoto, sasa nimekuwa tipwa tipwa, yani tuntuni tuntuni
Vipi?
tuntuni tuntuni yani amekuwa bonge bonge.
Ndio nini, Sharifu? Ah, sawa. Tuni tutuni.
Asema tumbo limekuwa kubwa, kifua kimepanuka zaidi. Leo iwaje wanaambia mimi wewe na mimi kulala na wewe kama kulala na mamangu ni sawa namna nini? Alinitukua kwetu kidogo, kisichana kidogo, mimi kama kijipaa, leo nimekuwa kama nyati. Sasa angalia hapa ndipo mpatakapo. Huyu mwanamke amwambia, ya Rasulullah, na mimi na yeye tumezaa watoto. Hawa watoto akiniachia mimi watalala na njaa, kwa sababu mimi kazi ya kutafuta chakula siwezi. Awezao nani? Awezao nani? Mume. Angalia mwanamke anavyogawanya majukumu, anagawanya majukumu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa watoto akiniachia mimi watalala na njaa, na mimi nikimwachia yeye watakosa malezi. Manake hili dume halina nafasi ya kukaa na watoto, mbio tu la tafuta riziki. Anayekaa na watoto ndani mama. Aya ikateremka mpaka leo tuisoma, kad samia Allahu qawla allati tujadiluka. Lengo wanasema wanazuoni kwamba mwanamke alikuja kupigania majukumu, kila mmoja apate jukumu lake. Sasa wakati tunapoelewa majukumu, matatizo yataondoka. Hizi talaka mara nyingi hatuelewi majukumu, na haswa sisi wanaume tulipojua kwamba si nikimwacha nitaoa mwingine. Sisi huona kuoa kubadilisha. La, jamanini, talaka haikuwekewa kwa lengo kwamba badilisha. La, talaka imewekwa kwamba ndoa lengo lake litaskunu, mupate kuishi kwa kuelewana. Ikiwa hamuwezi kuishi kwa kuelewana, musiishi kwa kustahamiliana. Hakuna kitu kizito kama kuishi na mtu huwezi, basi tu huna budi, basi tu tutafanya nini? Ndoa haikuwekwa kwa ajili ya hiyo, na ndio ukaona wanaodhalilika sana ni yule akwambia basi tunaishi naye kwamba mimi nina watoto naye. Wewe kwani ulimuoa kwa ajili ya watoto?
Alizaa ndo ukamuoa au ulimuoa ukamumzalisha? Ulimuoa kwa ajili ya mapenzi yako, mapenzi baki na yeye. Hakuna mapenzi angalia jambo jingine, ulee watoto. Wajua wakati unapoishi na mkeo bila mapenzi, concentration yako, yani fikra zako, mawazo yako hayako tena kwa wale watoto. Saa zote itakuwa kila ukimwona ule mke hasira, kila ukimwona ule mke hasira, na zile hasira natija yake utakuja wanyanyasa watoto. Ishi na mkeo kama mapenzi yako. Kama mapenzi hakuna, angalia watoto bila kuishi na mkeo. Sababu ambazo kwamba zachangia sana talaka, adamu tawafuqul ikhtiyar. Naam, kisa cha Zainab. Huyu Zainab ametaka nimalizie, ingawa mimi nilikuwa nataka hapa, lakini akitaka hicho kisa. Haya, huyu Zainab, Zainab upi kwanza?
Maskini.
Manake Zainab wingi, wengine wako majumbani kwetu. Zainab ni ule wa kwanza ule alokuja kwa Mtume swalla sallam akamwambia wanaume wanakwenda, si tumeelezea kwamba yule ameelezea mwanaume majukumu yao ni kujanaza, ni kwenda msikitini. Yani ameelewa kwamba wanaume wana mambo ni lazima wayafanye, hatuna budi wala hatuwezi kulalamika. Maana inalo pia ni tatizo, nyinyi tarawehe tu, nyinyi ya muleli. Sasa ndio Mungu ametupangia tufanyeje? Wala uende tarawehe nyingine, lakini pia tarawehe. Maana yake wengine na sisi wanaume wakorofi, mtu nitakosa basi, kumbe ana basi wake mwingine huko. Kisha akirudi akiulizwa vipi dua, za leo zilikuwa kali, na kumbe kweli kweli. Sasa katika yanaochangia talaka, adamu atawafuq fil ikhtiyar, kuwa na choice sio ya kisawa. Wajua wakati mwanamume ataka kuoa na mwanamume ataka kuolewa, wao hawakai wakaisoma ndoa, wao huangalia vipi tutaweza kumaliza matamanio yetu. Mimi nimemtamani huyu. Watoto wengi hawaoani, watamaniana. Na wacha niwaambie wazi, asli sababu ya msingi ni kutoisoma ndoa. Hatuijui ndoa. Kama madereva wengi wao hawakusoma sharia za barabara. Wamejifundisha kupeleka gari lakini sharia za barabara hawazijui. Ndipo pale litokea tatizo, hajui sharia sasa ya mgaidi vipi. Mimi najua kuendesha gari lakini sharia yataka vipi? Mimi nimefika mbele ni mimi. Ataingiza tu. Alokuja ambaye ana right ya kuingia amekugonga, wewe kwani hukuniona? Masala haiambiwi kwani umeniona hukuniona. Sharia wewe ukifika hapa mwanzo stop. Hata angalia huku kuna anayekuja, mwache apite. Hakuna, umehakikisha ndio wengi. Yeye sema a, mimi nimekuja nafasi iko nitachomeka. Ukichomeka ba umechomekwa na wewe. Sasa ndo watoto wengi, amemwona msichana amemtamani, na huyu amemwona mvulana amemtamani. Sasa matamanio yetu hayendi ila kwa ndoa. Leo watoto wengi wakitaka kuoa, ukimuuliza sababu ya kuoa, kwambia haifai bwana, mpaka utazini, utakanzini. Mimi sitaki uoe kwa sababu ya kukimbia zina. Wewe utakwenda kuzini na wewe umeoa. Kuwa na malengo ya kisawasawa. Ndipo pale jambo kidogo likitokea talaka. Kwa sababu alijua nikitamani nitaoa, nisipotamani nitaacha. Wavulana wanajua kwamba wewe oa kuwa umetamani, umeshindwa, huna tena matamanio, sasa huna haja ya kujidhalilisha. Fanya nini? Suluhisho, acha, toa talaka basi. Na hili ni makosa. Kwa hiyo adamu tawafuqi fil ikhtiyar, na hii ni husababisha sana mara nyingi. Sisi tuna culture yetu, nyinyi mna culture yenu. Sisi tuna mila yetu, nyinyi mna mila yenu. Wakati inapotokea jambo dogo tu na ukapata sasa, kuna upande wa wazazi, tulikwambia sisi ulikuwa na kiherehere wa haraka kutaka kuchagua, umeona, tulikwambia yule si mke. Na jamanini, wachani niwaambie kitu kimoja cha uchungu, lakini ni kweli. Matatizo baina mume na mke, ikiwa watabaki mule mule ndani ya nyumba, hata yakawa makubwa vipi, huwa madogo. Sijui mmenifahamu hapa. Matatizo baina mume na mke, hata yakawa makubwa kiasi gani, Ule mgogoro. Lakini ikiwa mume na mke watabakia wako pale pale nyumba wanaishi pamoja, hisabu lile tatizo ni dogo. Na matatizo hata yakawa madogo vipi, lakini ikawa mume atatolewa au mke atatolewa, sababu hilo ni tatizo halina suluhisho. Kwa sababu gani? Ukimpeleka tu kule nyumbani, sister yake atamwambia we kaa tu akikunyanyasa huyu khalati, we kama huna familia, we umeyataka mwenyewe. Hakikisha mkiwa na mgogoro usimtoe mwenzako. Manake lazima niseme hivi kwa sababu wengine tumewekwa na wake zetu baba. Si kila mtu yeye amemvuta mke, kuna wengine waume wamevutwa na nani? Na wake. Manake si kila mtu mtoa mke wake. Sangine mke uweze kumwambia mke ukajisahau wewe, kumbe nyumba hulipiwa na mkeo, ukamwambia toka hapa, toke nyumba nilipao mimi, toka wewe. Tuko wengi hatujuani na tustiriane tu.
La hawla. Takbir. Msaleni Mtume Muhammad.
Sasa saa ingine ile kwa tumezoea wanaume, mtu kumtoa mke wake ombe utatoka kwangu. We baba utatoka kwako, hii nyumba yangu, wewe unatizeki au wewe una akili, toka wewe. Usimtoe mwenzako wakati mkiwa na matatizo. Nimekwambia wallahi, na mimi niko msikitini, tatizo lolote baina mume na mke ikiwa watabakia pale pale nyumbani na liwe kubwa vovote, lihesabu ni dogo.
Sawa.
Na tatizo lolote baina mume na mke, ikiwa mmoja atatoka, hata likiwa dogo, sema hilo haliwezi tena kutatuliwa, manake lenda kuongezwa huko. Kwa hiyo kitu cha kwanza adamu tawafuqi fil ikhtiyar. Kitu cha pili ikhtilafu albia, mazingira, mila, dasturi zachangia sana kukithirisha talaka. Mimi nilipendana naye skuli tu, mimi sikujua kama wao wana tabia hizi, mimi sikujua kama wao wana mambo haya, mimi sikujua. Hey. Na ndio kaona Sayyidina Umar atuambiaje, tazawwajul akfaa wazawijuhunna, oweni walofanana na nyinyi na waozesheni watoto wenu walofanana na nyinyi. Mkioa oa alofanana na wewe. Wewe wapenda kwenda kuswali tarawih, apenda disco, wapi na wapi? Wewe wapenda kujistiri, apenda kwenda kuteza mbele ya wanawake, wanaume, wapi na wapi? Mtapeana dharubu kila siku. Nyinyi mmezoea majilbab, yeye hakuzoea hata kuvaa ile buibui pia hakuzoea.
Allahu
Wewe nyinyi mmezoea kuvaa ninja, yeye hata mtandio uko hapa tu saa zote utafikiri ni kishali. Haya tokwenda. Tazawwajul akfaa wazawijuhunna, waozesheni wanaofanana, waoweni walofanana na nyinyi na muwaozeshe watoto wenu walofanana na nyinyi. Mambo yatakwenda sanjare, mambo yatakwenda sawa sawa. Kadhalika kukosa kuheshimiana ni moja katika sababu ambayo sababisha talaka sana, ikiwa mume na mke hawaheshimiani. Na ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kama kumheshimu mwenzako akiwa upande wako wenu. Yaani mimi mke wangu akija kwetu nioneshe heshima kisawasawa na muheshimu. Hata kama mimi na yeye tukiwa nyumbani twatongana kweli kweli. Yaani kuna watu wanatiana makonde kisha ndo walale, ndo uraibu wao wanazidunga. Tena ukapata na mwanamume ndo akaandikwa kweli kweli, akamwambia mimi mamangu hakunifundisha kupigana na wanawake, kumbe hamuwezi. Lakini ukiwa kwa familia yenu, mimi mume nikiwa na mke wangu kwetu, naonesha heshima, my darling, majina yote namuita yeye. Tena ndugu zangu, wallahi hakuna kitu kizuri kama kumuita mke wako majina mazuri mbele ya watoto na kumwambia maneno mazuri mbele. Usione haya kumwambia mke wako mbele ya watoto wako, mke wangu, wajua mimi nakupenda sana, wallahi mke wangu, I really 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 love you. Yaani kuna watu hawajui kuambia wake zao maneno mazuri mbele za watoto, ila kuwalaumu tu.
Naam. Ni kweli.
Mimi nimekosea, mimi nimeozeshwa mke sie wrong number. Kwani wanawake manamba hizi? Yaani yeye kuna watoto jamanini, tustiriane sisi tunajijua sisi wenyewe. Kuna mtu ukimuuliza, wewe ushawahi kumsikia babako akimwambia mama I love you? Ah.
Lakini ushamsikia babako kumwambia mimi sikupendi mume wangu, basi tu tele.
Kweli.
Na neno zuri la tangazwa, neno baya la fichwa. La yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawl. Neno yani, wakati ukitaka kumwambia mke wako amekudhi, mke wangu sikupendi, mwambie kwa siri, mke wangu sikupendi. Lakini sikupendi tena, ujue hata ndugu yako wewe wajua mimi sikupendi wewe, sikupendi wallahi, tena sikupendi tena, sidhihaka, sikupendi kweli. Hanjo wakati amekufanyia vizuri, ndugu yangu nakupenda, kwani uifiche hii? Toa mke wangu nakupenda, mpaka majirani wasikie, vipi huyu ustadha basi leo? Hakuna vipi, hakuna vipi, ndio itakiwavo. Ukimpenda, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje, idha ahabba ahadukum akhahu falyuallimhu annahu yuhibbuhu. Mwambie bwana I love you openly. Kama mimi nakwambia Ustadh Abbas, I love you.
Na me I love you too. Allahu Akbar. Si, leo mada ya leo ni ndoa, inataka watu wafurahi inshallah.
Adamu al-ihtiram. Adamu al-ihtiram. Jamani, ni kuheshimiana ni kitu muhimu. Waswahili kwambia heshima ni kitu cha bure, lakini ni kitu muhimu sana.
Naam.
Onesha heshima mbele za watu, usioneshe hasira. Yaani kuna watu hawajui kudhihirisha furaha, lakini akikasirika mashallah. Akhi, umeona friji lagandisha kwa siri. Usiwe tabia ya friji lagandisha kwa siri, mara ukishtuka ukifungua ishaganda. Lakini angalia moto baba, wazi wazi, na unaona namna inavyochoma. Yataka kinyume. Kwenye mapenzi kuwa wazi wazi, kwenye hasira kuwa kama friji, chini kwa chini, kwa siri. Watu hawaelewani. Mtu mpaka siku yake akaambiwa, wajua wale ndugu hawasemani. Mbona nawaona ile mbele za watu tu, lakini hawapendani. Mtu asiamini. Lakini kuna watu mtu akiwaona tu atajua hawasemani, hawapendani. Akhi, mazuri hutangazwa, mabaya yakafanywa nini?
Nafichwa.
Fichwa. Sasa heshima, wana ndoa akikosa kuheshimiana, talaka lazima itakuja. Jambo lingine, na hili ndio limekithiri, dhana mbaya. Yaani kuna watu wao saa zote kila yaki, yani hata ukimwangalia, mbona unaangalia una nini? Yaani sasa ukiangalia ndo nini? Wewe mtu kwani akikuangalia ndo nini? Basi unaangalia hivyo, alikuwa anataka kuangalia vipi? Umenitolea sasa nataka mfunge bata namna nini? Yaani kuna watu hawana kheri. Ye wewe ukimwangalia hivi, wewe mbona ule umenitolea macho namna nini? Ukimwangalia hivi, mbona umenifungia macho? Sasa wewe ufanywe vipi? Mtu akipita, mbona yule ampita kutusalimia? La haula. Yaani yeye ni dhana mbaya. Sasa hii ikiingia kwa wanandoa, ulikuwa ukizungumza na nani? Madamu angalia Mtume swalla sallam atuambiaje, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la, na Waarabu wakasema man dakhala ma la ya'nihi laqiya ma la yurdhihi.
Tarkuhu ma la yani
Ukiingilia lisokuhusu utapata lisokuridhi. Ulikizungumza na nani? Mke wa pili. Alikuwa anataka nikwambiaje? Mimi nikizungumza tu nani uzungumza na nani? Ya akhi, mimi sifai nani? Ukiona watu wana akwambia mimi mume wangu hanikatazi kushika simu, ujue hoyo mume ndio kutafutia wewe matatizo. Mimi nawasapoti wale wanaokaa, tafadhali simu yako ni yako na yangu, kwani hatuaminiani? Nataka ujue wewe una mipaka yako na mimi nina mipaka Basi.
yangu.
Yaani kuna mambo yanahusu familia yangu, hayahusu familia yako. Kuna mambo yanahusu familia yako, hayanihusu familia yangu. Kila mmoja ana yani huyu mke si mtumwa bwana. Mke anaruhusiwa kuendesha biashara zake, mtu anaweza kuwa na mambo yake. Una shaka, mwambie tu mke wangu, tafadhali usijiweke mahala pa tuhuma. Basi na wewe mwambie mume wangu, lakini sio kufuatiliana. Akiingia chooni, mbona ameingia na simu? Pengine kuna message za M-Pesa atakulipa chooni. Yaani kuna watu ni usijaribu kuja. Kwa nini usiende upande mwingine?
Ule mmoja siku moja alimuona mtu amepanda yule gari akisema ana rabbukumul ala, jamaa akamwambia umemsikia? Umesikia udai Mungu? Ule akamwambia la, nimesoma sura tu. Nimesoma sabih isma rabbika na ile wanaziati. Ana rabbukumul ala, amesoma Qur'ani. Ya, angalia namna gani anakimbia sehemu za kukudhanisha vibaya. Leo kuna watu wakiniona mimi kwenye gari na pembeni kuna shuga, ustadhi na kijike. Ya, kwa nini usifikirie mamangu? Kwani mamangu mwanamume mimi?
Naam.
Kwa nini usifikirie ukhti yangu, khalati yangu? Lakini kuna watu safari, yani wao jambo dogo dhana mbaya. Sasa yakipambana kwenye mume na mke, mtihani huko hayatosuluhishika ila mbona umechelewa, ulikuwa wapi? Umeanza anza sasa, mwana sasa. Inshallah asa khair. Inshallah kupatikana na jambo, niko sawa. Kuna neno. Basi tu kiubinadamu, mume wangu, ukiwa umetokewa na jambo nijulishe. Kiubinadamu. Najua saa nyingine upatikana na jambo ghafla hata ukawa umesahau kama una mke. Mpe. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuonesha sana. Inni akhafu an tadhhabu bihi. Inni, unasemaje ile aya katika surati Yusuf? Ha? Ile aya surati Yusuf, hakuna mahafadhi hapa waliwaambia mimi naogopa msije mkamtukua. Antakula udhibu ndo natija. Lakini baba aliwapa, manake baba aliwapa udhuru likitokea, ha? Tadhhabu bihi, mimi naogopa. Manake walimwogopa msije mkenda, mkacheza, mkamsahau, mbwa mwitu akaja akafanya nini? Manake fanyeni, mkija mwambie tulikwenda, tukacheza, mbwa mwitu akaja akala. Alotufundisha na baba mwenyewe. Sasa na wewe mwambie mke wangu, ukichelewa akawa kuna jamu, manake mwambie siku nyingine, naambia mmechelewa, kuna jamu, wajikimbizia dhana mbaya. Ingawa sio muone mke wako umepandishwa kwenye gari useme mimi sina dhana mbaya, pengine ndo kufanyia ruqya. Hakuna hapo, si masala tena kudhaniana mabaya. Lakini epuka, epuka. Sio mwanamke wako yozungumza na simu ametoka kwenda nani alompigia simu? Sema ana mazungumzo na ndugu yake, ana mazungumzo na dada yake, ana mazungumzo na mamake. Suu dhanni ni kitu kibaya, na ndio Mtume akatwambiaje, ijtanibu Qur'ani imetuambia ijtanibu kathiran min adh-dhanni, kathiran min adh-dhanni.
kathiran min adh-dhann.
Ama katika hadithi iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna, natija yake akdhabul. Hakuna mazungumzo ya urongo kama dhana. Ukitaka kujua mazungumzo haya ni urongo, ni mazungumzo yaliyojengewa kwa dhana. Naam, wakati umeenda sana. Kadhalika familia, na hapa ndipo hai takallam wala haraj. Wallahi ndoa zingi zavunjwa na familia. Hey wazazi, nisikilizeni. Watoto maadamu hawajaja kuwashtakia, waacheni. Hata ukamwona mtoto wako afanywa zezeta, mwenye ameridhia, wewe keti tu, umeoa, umeolewa, mmeolewa, lakini na azao mimi yeye, ya akhi, mimi nimeridhia, mimi bukhair wa 50 fi qararin makin, wewe ya kuashiani. Wallahi kuna wazee wengine ya akhi, poleni, ni sisi wazazi, lakini poleni. Yani ameona mtoto wake, akhi, akimwata kisha wewe utamsaidia kwa lipi? Muate. Madamu hafanyishwi ya haramu, madamu hafanyishwi mabaya, madamu hajafanywa dayuthi, muate. Si ameridhia, si ndoa yenda sala. Wao hao lazima waingilie wao. Wewe fanicha sasa mwaka mzima hayakubadilishia wewe mumeo, wewe umeolewa nini? Mwangalie ndugu yako. Usiangalie jamani, ni walioko kwenye ndoa wasiigize. Ndugu yangu aelewe, wewe umeolewa na mimi, hukuolewa na Hassan. Wa Hassan ataishi ki Hassan, wa Izudini ataishi ki Izudini, wa Bakiri ataishi ki Bakir. Si Bakiri huyu wenu wa Dar es Salaam. Lakini ikiwa wangu atataka kuishi kama hayatokwenda maisha hayo, hayatokwenda. Mimi lazima aishi kimimi, na huyu ataishi kihuyu, na huyu ataishi kihuyu, hapo ndo yatakwenda. Lakini sasa wazazi wa mke wangu wawe saa zote, wewe umeona wale mashemeji zako sijui ndo ankuluaje wanawake, yani mke wangu mimi na mke wake Hassan wataitaje?
Mawifi wako hapa wanayajua majina hayo.
Mawifi.
Mawifi. Mawifi, umeona wifi yako mashallah, kila mwaka upekwa umra, wewe hata Temeke upelekwe. Hayendi namna hiyo. Sasa ule Mungu Mwenyezi Mungu amemfungulia milango, ule Mungu amempiga yua, mimi hata mshumaa bado. Sikule kwetu kuna mtu alikuwa maskini kisha akawa tajiri, ambaye amepigwa tochi, si ndio? Sasa mwangaza wa tochi ni mdogo, kuna wengine Mungu wapiga jua.
Naam.
Pesa ikawa mapesa kisawasawa, yani mtu alikuwa hana kazi hana bazi, sasa yao ameandika mimi mji mzima wafanye kazi. Huyu ambiwa hakupigwa tochi, huyu amepigwa nini?
Jua.
Jua. Sasa wewe ule mume wake Mungu amempiga jua, mimi hata mshumaa hayanipiga. Nataka nimweke mke wangu kama ule wenyewe wakitamani Ijumaa wenda Maka, wewe mimi hata mtoro kukueta siwezi. Ntia daladala kutoka kule wapi kule Ibrahim tulikuwa tumekwenda kule kwa Mziwanda Tandika, na ile barabara atakayetandikwe. Hataka shukuru ngama kupeleka mtoro kamsikiliza Ustadh basi wataka nikupeke Maka na Madina, tayaweza wapi haya? Ona sasa familia itakuja imtietie mke wangu, mwendani wako angalia amesimama ngangari. Si mke wake aliosimama ngangari, ni Mungu amemfungulia milango ya kheri.
Naam.
Na mimi sikuye Mungu akinifungulia milango ya kheri sikatai. Na henda sisi tumeridhiana. Nakumbuka kisa siku moja, mke alikuwa ameolewa na mume kwao, hali nzuri, wenyewe walikuwa na wanaelewana. Siku hiyo baba na mama upande wa mke wakataka kumshutukizia mtoto wao kutaka kujua maisha, maanake kile wakimuuliza, tuko sawa, tuishi vizuri, na hawaishi vizuri, yani hawakukosana, lakini yule mtoto kwa wazazi wake alikuwa yuishi maisha ya raha, yani chakula, mambo yenu, washa microwave, sijui washa nini, washa huku mpaka apulize, yani moto akitaka kuuwasha upulize, akitaka kuuzima upulize. Kumekuwa saa zote kupulizwa tu. Sasa siku hiyo akataka kushukutiza, amekwenda wakigonga, mume akainuka kufungua, nani? Ah, mimi fulani. Ule mke akajua ni wazee wake. Ule mke akaanza kulia, maanake alikuwa kwa ule mume ameshakuja kutoka sokoni, amekuja kisamvu na unga mweupe ule wa sima. Bila shaka mjua kisamvu na unga na sima, hakuna chochote, sembe. Haya, mke ulie, mume unani, wazee wakiingia unani, huyu mmemwambia mimi. Mume alikuwa hajaenda kununua kitu sokoni. Nani bwana, mbona tumekiingia tunalia hoyo, mmemwambia mmechoka kula nyama, ana lazima mimi ombe nete kisamvu. Kumbe mume ndo kumnunulia kisamvu. Baba, mmechoka na hizi nyama, natamani nile sembe na kisamvu. Mwambie wewe bwana, ni kumdhalilisha kijana kila siku kumlisha nyama, hizi nyama kwanza si nzuri. Kumbe wana mwaka hawaiui nyama. Lakini angalia mke alivyokuwa ataka kumsitiri nani? Mumewe.
Mumewe. Naam.
Pambana na hawa wengine. Wakiingia tu baba afadhali uje. Tena mwanzo hebu hoyo kabla hayatoka mpe buku hoyo. Afanye nini? Aandike nitaka nyama. Mbona? Baba naitamani hiyo nyama, uisikia tu na huiona kwenye TV. La haula wala quwwata illa billah. Angalia namna gani wanawake walivyokuwa wamekuwa. Sasa mwanamke akipata tatizo tu, jamanini, tusijaribu matatizo kuwashirikisha wazazi mpaka tuone hakuna, kisha natagua wazazi wa kuwaeleza. Yahi, mzazi ni mzazi. Angalia wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii pia ni nukta muhimu ambayo kwa itakuja mwisho ya kuwa kusoma sera ya Bwana Mtume ni moja katika sababu kubwa ya kutatua haya matatizo ya talaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata changamoto sana. Usione Mtume kwamba mambo yake yalikuwa smooth. Mtume maisha ya ndoa alipata raha wakati alipokuwa na Khadija. Alipoondoka Khadija alikula kitana. Wanawake wali mpaka kama si, wewe fikiria mpaka Mtume kuambia fataalaina umatti'kunna wasarrihkunna sarahan jamila, ndoni niwape talaka. Ah, mmenikoma za hapa. Mfanya matezo.
Mtume huyo. Wewe taka wewe upate mke saa zote he wallah, he wallah, nenda mochari kule ndo utampata huyo. Ule mmoja alimwambia babake, baba, mimi nataka mke hana maneno maneno, akamwambia ICU ndo utampata. Tulia tu, ntizwe pipe. Mwanamke bado na roho yake awe hana maneno. Oh, mpate.
Kweli eh?
Haiwezekani. Sasa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosana na Aisha alimkasirikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia bwana, tusuluhishane, tusuluhishe. Akamwambia tusuluhishe. Akamwambia waona nani tumuite? Akamwambia mimi naona Abubakar. Akamwambia sawa. Abubakar ni babake. Akamwambia wewe babako sitaki. Wajua siku zote ukiwa wajiamini wewe huna makosa, uitiwe yoyote uko tayari. Pale kuna mimi simtaki.
Naam, hiyo.
Wewe una makosa. Lakini ikiwa wewe huna makosa na wajiona kwa kwenye njia sawa, nilete yoyote. Nakuletea Abubakar, akamwambia Abubakar babako atakupendelea wewe. Mwete, kwa sababu akupendelee vipi na mimi niko sawa? Akaitwa Saidina Abubakar. Akamwambia ya Abubakar, kidogo mimi na huyu tumekhtalifiana, tunataka uwe tukufanyie tahkimi katika haya masala yetu. Saidina Abubakar akamwambia sawa ya Rasulullah. Haya, nani atazungumza? Na hii ndio usulubi mzuri, sio hawe neno. Nani atazungumza? Sayyidatuna Aisha akaruka, zungumza wewe, la usizungumze ila kweli. Ha! Ni mtume waambiwa hayo, sije wewe ustadhi au shekhe. Mimi ndo nitoa dua mtoro. Huyu ni mtume ambiwa sema, lakini usiseme ila la kweli. Ujue kwamba kuna time mwanamke akikasirika amekasirika, hakuna mchezo baba. Hakuangalii wewe Sheikh Izzuddin, toa mimbari, toa khutba hata yule Alkaba hata yule mimbar. Kuna zaidi? Sisi khutba zote tutoa hutoa yule mimbar, wewe toa yule Alkaba. Lakini mwanamke zikimpanda hajui kama wewe wapanda juu Alkaba.
Kabisa.
Kwa sababu ajua wewe kuna kitu muhimu wapanda zaidi ya hiyo mimbari. Shauri yako. Sayyidina Abubakar aliposikia hapo, amemsikia kwamba mtume anaambiwa sema lakini usiseme ila kweli. Sayyidina Abubakar lilimtoka kofi. Bah! Piga na Aisha. Na Aisha alipopigwa kofi akakuja kwa nyuma ya mtume aje. Wewe si Mungu. Wewe si mwanishtakia mimi kwa babako. Lakini afadhali wewe kuliko babangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Abubakar, mali hadha da'unak, hatukukuita kwa haya mambo kupigana haya. Mimi nimekwambia Rasulullah, atakwambiaje? Akamwambia la, la.
Usinipigie
Ana haki, usinipigie mke wangu.
Do.
Sayyidatina Aisha yeye mwenyewe akaona, akamkumbatia Mtume, yakamalizika. Sayyidina Abubakar akatoka. Metoka siku hiyo, merudi huona watu lisha na zabibu. Akamwambia ya Rasulullah, ala tudkhilani fi silkuma kama adkhaltumuni fi harbikuma, kwa nini na mimi sasa hamunitii katika sulhu yenu, katika amani yenu kama mlivyonitia kwenye ugomvi?
Allahumma salli
Au mimi huitwa wakati wa ugomvi tu. Na hapa pia tutapata darasa moja. Kuna watoto saa zote ma na leo naumwa na mshipa, ma sijui na nini, siku kila skirimu mbi ma leo na la skirimu ma, yani yeye hajui kuwapigia simu wazazi ila wakati kukiwa kuna shida, kumekorofishika nyumbani, hasemi leo tuntoka na ma leo mume wangu anitoa nje, leo nina furaha, leo mume wangu anipeleka kula pweza, leo mume wangu sijui kula nini, leo niko kwa na Bakhresa hapana la maskirimu tena zinkuja na mpya mpya siku hizi. Yeye akija ma leo amekuja huyu hapa, huyu Israeli amekuja ziko juu kweli kweli, sijui amevuta nini, amevuta tasbihi. Yaani kuna watu hawajui kupeleka ripoti nzuri, haitakiwi.
nzuri
Angalia Sayyidina Abubakar amwambia ya Rasulullah, mbona hamunitii na mimi kwenye furaha yenu kama jana mlivyonitia kwenye nini vile vita? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia njoo. Shahidi, bado time nimemaliza?
Kama dakika 5 hivi.
Shahidi ni kwamba tuangalie ni mzazi gani twaweza kumpelekea matatizo.
Nimalizie, tukubali kuna aya katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki wama kafara Walakinna shayatina yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila haruta wa maruta wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fala takfur fayata'allamuna minhuma ma, hapa ndipo nipatakapo, ma yufarriquna baina almar'i, hapa ndipo nitakapo.
Suleiman Suleiman.
Angalia, Mungu hakuona mfano wa kupigia waganga, ila kazi yao ni kuwatenganisha mume na nani. Hakusema baina ndugu kwa ndugu,
Nani waganga?
Wachawi, waganga wachawi, ndo Saidi wachawi ndio nyi ndo waamua, nyi mwaitwa amda, yani kiamu mwakijua na kidaa mwakijua.
Ah. Ne.
Mungu, kwa nini Mwenyezi Mungu ataje atowe mfano kwamba hawa wachawi kazi yao wayataallamuna ma yufarriquna baina almar'i, mume na mke, ili tuelewe kwamba mara nyingi kuna watu hawaoni kitu kizito kwa wao na kibaya kwa wao kama kuona wanandoa wanaishi kwa furaha.
Kabisa. Sallu ala nabi.
Sasa saa ingine wewe usione kwamba ameshaanza kunitukia na mume mwingine. Ha, pengine tayari jamaa ashamtupia kitu. Jamanini, hii Qur'ani tumeletewa sisi liyadabbaru ayatihi afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Tunataka tuzingatie, angalia Mungu asambia wazi hapa, ingawa akatutoa sisi wasiwasi, akatuambia wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnil. Usione kwamba hawaweza kukudhuru, hakuna mchawi yoyote aweza kudhuru ila Mungu aruhusu. Mimi leo nikaambiwa bwana, wachawi wa Dar es Salaam wamesema hutoki, namwambia nitatoka. Sisi tutakumaliza, hamuwezi illa biidhnillah. Jamanini,
Allah takbir.
na hakuna aweza kumpelekesha Mungu, hakuna mtu aweza kumpelekesha rais, aweza kumpelekesha sijui nani, Ustadh Abasi akampelekesha, lakini Mungu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah.
Yeye ni yule ambaye amesema innama amruhu idha, mpaka yeye idha arada, bila yeye arada hakiwezekani kuwa chochote. Maksudio ya mimi kuelezea aya hii kwamba Mungu anatuambia kwamba kuna waganga na hawa waganga kazi yao kubwa waifanyao katika huu ni ulimwengu, yufarriquna baina almar'i wa zauji. Talaka nyingi mimi naweza kuambia nisba ya yani 90% ni kwa ajili ya uchawi. Uchawi na ndugu zake, hunu uchawi uko aina nyingi, na hapa ukibadara hapa kila mmoja atakuwa masala kwa hapa
Kudara nini habibi?
Kugusa.
Endelea.
Ukipagusa hapa manake hasadi, jicho, shawadha, hizi zote ni ndugu za uchawi. Mtu tu mashallah, wale wapendana, mashallah, ukija tarawiheni wanakuja pamoja. Mchawi mwenye hasadi hasemi mashallah. Mtu akisha kusema mashallah haidhuru. Mtu akisema mashallah ujue wewe usibabaike tena, kwa mashallah, kila siku abadilisha simu. Ashakwambia mashallah. Walaula idh dakhalta jannataka qulta
Masha Allah.
la quwwata khalas. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi Muslim asema ayajazu ahadukum idha raa shay'an yuhibbahu an yaqula ma shaa Allah. Baada ya kushtakiwa, kuna bwana mmoja alikuja akamshtakia Rasulullah, akamwambia Rasulullah, mimi nilikuwa nikioga pale kisimani. Unajua zamani alikuwa hakuna vyoo, mtu mwanamume amefunga hami, amechota maji, anajimwagia, anaoga na ana mwili mweupe wang'ara namna hii. Unaona, papa yuiti, jamaa akapita, angalia utafikiri papa yubiti leupe. Yule mtu pale pale akafanya maradhi ya ngozi pale pale. Ya mimi sikuelezea kipindi na kuelezea hadithi sahihi. Yule jamaa akaenda kwa Mtume, hali namna ile, yani ngozi imekuwa kama ya kijeshi, na ilikuwa ngozi ya watu wa peponi ile, nyororo nyeupe, yang'ara, yavutia.
Mtume swalla sallam akamwambia, wamjua? Akamwambia namjua. Akamwita, njoo. Akamwambia, oh, tawadha hapo. Akatawadha, akamwambia haya, tukua haya maji jioshe. Akaondoka jioshe, akaondoka hapo hapo. Ndio kaona zamani watu wakienda majumbani upewa kitu unwe kinguvu, by force. Sikuwa ukupa kile kitu ni vivi, ukiondoka wakiona kuna watu wakiingia kwenye nyumba wakitoka tupa chai kwa, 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 glasi kwa, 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 kwa. Basi we tu pale alipokaa tukua kitambara, futa na maji, tiani kwenye maji mkaoge, ile hasadi itaondoka. Kuna watu mihasidi na hawajui wao kama mahasidi, dawa yake upate athari yake tu. Mtume akamwambia haya, tawadha, haya tukua maji oge. Akaoga pale pale, akatua pale pale. Sasa saa ingine mtu anaweza kumwona kila siku na mke wake, kila jambo mke wake, ukaona mke sasa mmeanza kutukiana, kumbe ni nini? Jicho. Na Mtume asema innal aina haq, hili jicho laweza kumtia ngamia kwenye sufu chungu na mwanadamu ukamtia kaburini. Nafia ule ukasikia inna lillahi wa jicho. Mimi Izudini, hichi ni kisa nimekiona mimi kwa macho yangu viswa viwili. Kuna mti Kilifi, sio hapa huitwa nini? Mwarobaini. Mwarobaini. Mwarobaini yani mnene, yani kama hivi vipia vinne hivi, nguzo nne. Mwarobaini. Alafu umetenda yale matu. Kuna mzee mmoja akasema, ngekuwa na miembe kama hii minne sifanyi tena kazi. Ule mwarobaini ule katika katikati. Katikati. Si masala nimesoma kwenye kitabu Alfulela Walela, nimemuona mimi aloyasema na mti na uona huu hapa. Siku ya pili tumekaa mahala kwenye duka, nilikuwa nimepelekwa kijijini kusomesha, hakuna umeme. Kaja mtu na tochi kununua glopu mpya, mwenyewe ataka tochi ianze upya, akanunua glopu mpya, akatia na betri mpya. Akitoka akiwasha, umzee ni ule ule. Ule mzee alipiga kelele, mmeona spaki? Ile tochi yatoka maji.
Jicho gani hilo?
We! Mimi nilikuwa nikipanda kwenye mimbar usomezi kula bil falaq karibia 50 mwanzo. Sema sija akasema, hey, kijana huyu hutuba zake ukasema baba baba baba. Shiki kitu baba. Sasa kuna watu miskini hawakusudii, lakini ile uhasidi yuko katika damu yake, yani kitu angalia simu, wewe una simu yatoka maji. Sasa mmoja katika sababu zinazosababisha watu wengi kuachana ni uchawi. Uchawi na ndugu zake, yani hasadi, jicho. Tumefahamu ha? Mwenyezi Mungu atuepushe. Naam.
Amin ya Rabbi.
Haya ndio baadhi ambayo nimependa kuyaelezea, naona wakati umeenda. Yako tena mambo kama sita, lakini tutosheke na haya muhimu. Sasa dawa ya haya yote ni kuisoma ndoa.
Kuisoma
ndoa. Kabla ya kuingia kwenye ndoa, umeshaingia, isome. Tatizo fulani suluhisho lake ni nini? Ukiona jambo fulani suluhisho lake ni nini? Ukiona jambo fulani suluhisho lake ni nini? Itaweza kutusaidia sana katika kutatua matatizo kama haya. Ila talaka haijawekwa ni suluhisho. Talaka ni suluhisho kwa aliyokosa suluhisho, kwa sababu suluhisho ya kitu nkubaki nacho, wewe ukikiacha umebaki nacho. Talaka ni suluhisho kwa aliyokosa suluhisho. Kwa hiyo ndugu zangu, tuisomeni. Usione umeshakuwa mnena mimi sasa kama mimi sasa ustadha, basi someni, soma ndoa. Hakuna tatizo. Elimu haina mwisho, wala haina miaka wala haina mkomo.
mwisho,
Soma.
Alhamdulillah.
Naam.
Umemaliza habibi?
Nimemaliza na ngoja munipe hayo masala tu sasa.
Kwanza kuna jambo Sharif, nakushukuru sana kwa mada iliyokuwa nzuri kabisa leo na watu wametulia, wamefurahi. Kuna watu ambao wanawake zaidi ya watatu wanne ambalo hili mashallah, niseme mashallah.
Mashallah.
Ambalo hilo limetangamaa. Wanapozungumza watu wafanye uadilifu wa haki. Uadilifu huu Sharif Ni katika kila kitu au baadhi ya vitu? Yani kila kitu, kwenye kulala, yani kama uadilifu, kama kule ukipeleka kuku na huku upeleke kuku, au huku ukipeleka nyama. Watu wengi wanachukulia uadilifu huu, wanatolea hukumu mabarabarani vibaya. Hebu tuwasaidie kina mama, tuwasaidie na kina baba ambao wana ndoa zaidi ya moja. Inapozungumzwa adala, ikoje adala yake inavyotakiwa?
Tukitaka kuzungumza uadilifu baina ya wanawake ni lazima mwanzo tuelewe kitu kimoja muhimu katika masala ya ndoa. Kuna uadilifu na usawa. Hivi vitu viwili vikikosekana, umekosekana vyote. Lazima uadilifu uende na usawa. Kivipi? Ehe. Wewe una mke wakaa Ulaya, una mke yuwakaa Ulaya. Ulaya ni joto baridi? Una na mke uko Dar es Salaam. Dar es Salaam ni joto baridi? Dar es Salaam ni joto baridi? Dar es Salaam lazima tukitaka kukaa kwenye mazingira mazuri tuwe na nini?
AC.
AC. Mke wako utamtilia AC? Sema mimi nitakufanya uadilifu na ule wa Ulaya umtilie AC, utamgandisha? Si ni uadilifu? Sasa usawa hapa yahitajika usawa. Usawa, huyu mtilie AC, ule mtilie nini? Hita. Lakini useme wewe umeoa Ulaya, mke wako ana hita, ukaja Dar es Salaam, mke wangu bwana, mimi napenda uadilifu na wewe nitakutilia hita. Hey, utamfanya aishi bakery. Utamfanya anaishi bakery. Unajua bakery? Ile sehemu ya kuchoma mikate. Joto hili wewe umtilie na hita, si utamuua huyo? Sasa kuna vitu vinaitwa uadilifu na sawa zende sawa sawa izende. Mathalan umeoa kabila, mathalan kwa mfano mimi naelezea, sijui umeoa Muhindi na Mswahili, bila shaka sijui sisi kule kwetu Wahindi kula sima, yani sembe ni si kitu cha kawaida. Muhindi ataka kina roti, mapilipili pilipili. Na sisi wa Afrika hucha mambo ya pilipili. Wewe Mswahili umwandikiza kwa pilipili tu, mwandikiza utamtia basili akhi. Na huyu ndo mpe sembe, ule ukimlisha maroti roti hazimshiki hata 50 atazila. Mpaka umpe sembe, umpe chakula cha mihogo mihogo, majimbi majimbi, yale mijakula ile ukila usiku lazima utaota majini majini na mashetani mashetani. Sasa huu yaitwa usawa. Uadilifu utakiwao, huyu mpe nyumba kama yeye. Hawa huishi nyumba aina gani? Hawa kwao wanaishi vipi? Hawa hutumikiwa, mwekee mtumishi. Hawa wanajituma wao wenyewe, si lazima umwekee mtumishi. Sijui mmenifahamu hapa. Hawa hawali samaki, hula nyama tu, mpe nyama. Wewe mwambie mwenzako anakula, kuna wale samaki wa maji baridi wale wa kukausha wale wadogo, omena mnahitaji wale samaki wadogo wale dagaa vile vijidogo vile wa maji baridi, mwambie mimi si wale wa samaki wa maji baridi. Sasa uadilifu ni kufanya uadilifu kwa kadri ya uambiwe huku hukudhulumu na huku hukudhulumu. Haya katika maisha. Ama katika mapenzi la, haimaanishi ukienda huku utaswali raka 2 na huku raka 20 na huku 20. Pengine huyo huku hawezi 28 mtosha, basi tosha. Sijui umenifahamu hapa. Kuna nyumba nyingine ukiingia utapokewa kwa uteshi, utapokewa kwa furaha. Kuna nyingine ukisalimia utajibiwa, usiposalimia na yeye anakula biti hivyo hivyo. Bila shaka. Sasa uambiwe wewe ukienda huku kuachirikwa. Vipi le? Mzima, hamna neno, mama mazuri. Kule akhi wewe mwenyewe wasemeshwa, mara shuka wewe utasikia raha. Kule ukiingia ukisema kusala. Wazima hamna neno. Mambo mkangu poa. Haya tokwenda. Sasa uadilifu ni kuwa hapa patakiwa kitu gani, ufanye kile kitakiwacho hapa, ndio umefanya uadilifu na usawa. Hapa patakiwa kitu gani? Huyu umemchekesha. Sasa kama hateki nimtie vidole vya mbavu. Kuna watu tabia yao hawana tabia ya kucheka bwana. Au mtu hapendi kutoka, huyu apenda kutoka, mwambie mbona na ule utoke na hataki. Sasa mimi nifanye nini nionekane mkuu? Toka utatoka nini, utakufanya uadilifu? Haiendi namna hiyo.
Kwa hiyo wanawake wengi hupigania jambo asli wao hawalijui. Wangeuliza uadilifu, mimi mume wangu ni kadhaa kadhaa, je, ni sawa vile afanyavyo vipi? Kule kule huenda masaa 3, kwangu akaja masaa 2. Wewe kwako akiingia wamfanyia nini na nini? Ah, mimi akiingia akiniuliza nitamjibu, hakuniuliza akinyamaza na mimi nanyamaza. Kule akiingia mke uzima TV, wewe akiingia ngojea mume wangu mwanzo namaliza kipindi. Ah! Yaani walioko kwenye kipindi muhimu kuliko mimi nilokuja. Utafanyaje mimi kule sende mapema? Tumefahamu ha? Naam. Umechokoza pabaya wewe leo.